Sana kwa Hombolo Wine ambao mmetushika mkono, tunaendelea kuvimba nayo kitaani. Hiki ndio kinywaji pendwa kabisa mkoani Njombe, tunajivunia sana kuwa na Hombolo Wine. Lakini nikupe nafasi sasa ya kukutambulishia mgeni ambaye niko naye ndani ya studio za Asili Yetu TV. Bwana, karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Maisha karibia mtoto haramu.
Mtoto haramu.
Kwa faida ya watazamaji ambao hawakufahamu, tuombe ujitambulishe, unaitwa nani?
Yeah. Wasionifahamu ni wachache sana jamani, wengi mnanifahamu. Na mimi jina langu naitwa Sharobaro wa Njombe. Ukipenda niite mtoto haramu utakuwa hujakosea.
Mtoto haramu. Tulifikiria nini kujiita mtoto haramu?
Mtoto haramu, nitakuja kuwatambulisha baada ya kuachia movie yangu hii ya Kipaji, kwa sababu kuhusu mtoto haramu nimeicheza pia kwenye movie ya Kipaji. Kwa hiyo ikishatoka nafikiri mtajua nini maana yake.
Okay.
Yeah.
Tuambie lakini majukumu yanaenda, ni kitambo kidogo hatujaweza kukaa tukapiga stori za hapa na pale, lakini leo pia tumepata nafasi ya kupiga stori. Harakati zako zinaendaje?
Harakati zinaenda, sema tu busy wa kazi ndio maana hatuonani.
Hatuonani kweli, okay.
Kila mtu yupo busy, busy sana.
Bwana, tuna taarifa kwamba tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya ni siku ambayo tunakwenda kuachia au kuzindua filamu yetu ya Kipaji.
Kipaji, yeah.
Harakati na maandalizi yako vipi?
Mimi nafikiri hapo vizuri kabisa toka nimeanza kutangaza kwamba nazindua movie yangu ya Kipaji. Maandalizi toka yameanza mpaka sasa hivi nafikiri naona ni yanaenda vizuri kabisa. Nashukuru sana wanaonisupport na wanaoendelea kunisupport, nawashukuru sana. Yeah.
Okay. Ndani ya Kipaji kuna mastaa gani ambao wamecheza?
Yes. Ndani ya Kipaji kuna mastaa wengi sana wa hapa Njombe. Yeah.
Njombe, okay.
Man.
Moja wapo?
Okay. Waliopita moja hapo kina Sneila,
Okay.
Ndone Junior, Director Sniga, Gito Gwaxi.
Okay.
I say, yani ni mastaa wengi, Maskini Jeuli, mastaa ni wengi.
Okay.
Hata Uncle G naye ameshiriki, ambaye ni wewe.
Kumbe na mimi nimo.
Umeshiriki Kipaji ambaye tunakwenda kuzindua tarehe 31.
Okay. Na Ichuchu yumo?
Na Ichuchu pia yumo.
Okay.
Yeah.
Na Ichuchu alicheza na Ndone Junior kama sikosei.
No.
Okay.
Hapana. Na Ichuchu ameshiriki Kipaji ambaye nakwenda kuizindua pia.
Okay.
Na ndo amefunga.
Amefunga.
Yeah.
Okay. Tulifikiria nini kuita filamu Kipaji?
Kipaji kwa sababu ni movie ambayo plani yangu mimi ni kuibua vipaji vilivyopo ndani ya mkoa wa Njombe. Ndio maana kila siku wanatangaza kwamba kama wewe unahitaji kuwa msanii, unajijua kabisa kama una kipaji, basi usisite kumuona Sharobaro wa Njombe.
Okay.
Kipaji chako kionyeshe kwa watu wakijue, kitakuja kwa faida yako baadaye.
Okay.
Yeah.
Na wakati tunatengeneza hii filamu imekaa mfumo wa filamu au ni season?
Ni kama season.
Okay.
Yeah, season.
Vipaji vingine vilishapanda.
Yes, bado tuko navyo. Vilishapanda, tuko navyo, vingine ndio hivyo, vilishapotea. Kwa ni mambo ambayo yapo.
Okay.
Yapo.
Kwa hiyo wale watu ambao sasa watarajie nini kwenye Kipaji sehemu ya 5? Kuna kitu gani ambacho kipo zaidi humo?
Kipaji sehemu ya 5 kuna mafunzo mengi sana. Hususani nimekemea utumiaji wa madawa ya kulevya, na mambo mengi yanayoizunguka jamii. Mafunzo yapo ni mengi. Yeah, ni hivyo.
Okay. Okay. Tangu tulipoanza sasa kupromo kwamba tunataka kufanya uzinduzi wa Kipaji ni muda mrefu na mapokeo yake unasema ni mazuri.
Yes. Yeah. Mazuri.
Changamoto ambayo umekutana nayo hasa wewe kwenye maandalizi ya uzinduzi huu?
Changamoto, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Kila kazi yoyote ina changamoto na kila jambo lolote linakuwa lina changamoto. Lakini nafikiri kwa wakati huu, kwa sababu bado ndo kwanza sijafanikisha jambo ambalo naenda kulifanya, so jambo jema nikaeleza changamoto. Nafikiri ni kumuomba Mungu jambo lifanikiwe. Baada hapo Mungu akibless kisha fanikiwa, nafikiri yani kiufupi changamoto ni zipo.
Zipo nyingi ambazo tusubiri ya.
Yeah, kwa hiyo sio jambo jema kuziongelea changamoto kwa sababu Changamoto tukiziongelea bado hazitatusaidia. Yaani naona kama kwa upande wangu mimi hazitanisaidia. Kwa hiyo changamoto tu zipo.
Zipo. Okay. Kwa tusubiri tukio liishe, tuone ni wapi.
Yeah, changamoto zipo. Likiisha tukio salama ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Bana, katika pita yangu mara nyingi watu wengi wasema kwamba Shalo ana jina kubwa sana. Ni kweli una jina kubwa, lakini wakasema kwamba Shalo ana jina kubwa, lakini mshikaji huwa unajitenga sana na wana.
Sio kweli. Sio kweli.
Okay.
Yaani ukisema anajitenga na wana, hapo tafsiri yake ni kwamba yani mimi yani sijitoi kwa wana, ina maana. Yaani sijitoi kwa wana. Wao, yani hapo unajua kuna vitu ambavyo nafikiria kwamba wao ndio.
Kwamba yani upatikanaji wako yani sio rahisi. Inawezekana huwa unatoka. Mimi kuna baadhi ya event nimepita, tumekutana. Inawezekana labda yani upatikanaji wako yani ni shida sana.
Hapana mzee, mimi nikialikwa sehemu mimi lazima nitokee. Labda kama kuna sehemu event inafanyika labda nisipewe mwaliko, lakini mimi lazima nitokee. Yaani hata kama sio mwanangu lazima nitokee, kwa sababu katika maisha mimi huwa naamini katika kuheshimiana, yani kuheshimiana, yani huwa naamini watu.
Okay.
Watu wanawaamini sana kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana.
Okay.
Yeah.
Kwa nini tumefikiria kufanya uzinduzi?
Okay. Nimefikiria kufanya uzinduzi kwa sababu Kipaji episode ya 5 inafunga part 1.
Okay.
Ndio maana nimesema ngoja niipe heshima.
Heshima.
Maanake episode ya 5 ni inafunga part 1, nitaanza kushuti part 2, Kipaji part 2, ambayo hiyo part 2 inaanza season 1 mpaka 5 vile vile.
Okay. Okay.
Yes.
Na kwenye hizi harakati ambazo unazifanya sasa hivi, tunaelekea kwenye uzinduzi. Je, target kubwa ni kupata pesa au target kubwa ni kutambulisha jamii?
Kama nilivyosema kwamba nafanya uzinduzi kwa sababu ya kuipa heshima.
Heshima.
Kwamba Kipaji episode ya 5 ndio inafunga part 1. Ni heshima tu.
Okay.
Yes.
Na siku ya uzinduzi tutarajie vitakuwepo huduma gani ambazo ziko pale?
Okay.
Maana sisi kama watu wengine hapa nitakuwa tupe taarifa mapema tunapotoka nyumbani, tuambie tubebe hotpot au tuje tumeshiba au namna gani. Na lazima tu pia uzingatie kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 ni mkesha wa mwaka mpya, na watu wako na vibe la kuingia mwaka, la kumaliza mwaka, umeona?
Yeah.
Na bila shaka kwamba saa 6 kamili itagonga bado tuko ukumbini. Kwa hiyo watu watakuwa na furaha sana. Sasa umetuandalia nini kwenye siku ya uzinduzi? Achilia mbali kipaji.
Oh, okay. Kwa sababu movie yangu ya Kipaji kwanza nimepanga siku ya uzinduzi ambayo ni siku ya watu kusherehekea. Ngoja nianze na hivi vyakula kwa sababu ndio uliko base sana. Ngoja nianze na hicho.
Mambo ya vyakula mimi.
Japo hiyo haikuwa plani yangu, lakini chakula kitakuwepo pia na vinywaji. Kwa aliyepata kadi nafikiri anaelewa maelezo yapo pale kwenye kadi kwamba VIP anapata nini na regular anapata nini. Maelezo yako pale, chakula na vinywaji vipo, pia burudani la kutosha lipo. Lakini pointi kubwa mimi ambayo niliyo iplani ni kwamba ni kuelimisha jamii kama nilivyosema, Kipaji ni movie ambayo inaelimisha. Lakini pia hususan hii episode ya 5 ni kwamba nimekemea utumiaji wa madawa ya kulevya. Tutarajia hiyo siku jeshi la polisi litakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu juu ya madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya. Hivyo na afisa utamaduni pia atakuwepo. Watu wengi yani watarajie mambo mazuri. Kwa hiyo plani yangu mimi ni kuelimisha jamii. Hivyo vingine nilivyoanza navyo kuhusu vyakula na vinywaji, kwa sababu hiyo siku ya uzinduzi imeangukia siku ya watu kusherehekea. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivyo vitu pia vitakuwepo. Yeah.
Shalo, usitufiche bwana.
Na.
Yani tunataka watu tujipange, umeelewa?
Yeah.
Mimi siwezi kwenda kwenye sherehe hafu sina taarifa zilizo kamili, umeelewa?
Yeah.
Na pia kuna mwingine anaweza kama amekaa sasa hivi hapo haelewi kinachoendelea, umeelewa?
Ah.
Yani watu waje wameshiba au ni yani kwamba chakula kitakachokuwepo kule kiko mfumo gani, ndio kitu ambacho tunataka tuelewe, umeelewa? Kama kuna kula na kunywa Na kusaza issue iwe wazi hivyo, kwa sababu kwanza ni party ambayo inaenda siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa watu watakuwa wako na vibe
Nimeeleza lakini kwamba chakula kitakuwepo pia na vinywaji.
cha kutosha. Tunataka tujue kuna nimepita kwenye grupu lako, nimesikia kwamba kuna mtu ka comment kwamba kuku nusu atakula mtu mmoja.
Kila mtu yeah.
Ndio kitu ambacho tunataka tujue, ni kweli kuku nusu atakula mtu mmoja?
Sasa tunarudi kwenye mchango wa watu, kwa sababu naweza nikadanganya kwamba ndio kila mtu anapata kuku nusu.
Mm. Mm. Mm.
Je, amechanga shilingi ngapi? Kama wewe umechanga 10,000, je, piga hata mahesabu ya kawaida ya wewe mwenyewe binafsi kwamba hii 10,000 inatosha kuku nusu pamoja na chakula pamoja na vinywaji.
Mm. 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 Okay, tafsiri yake tujiongeze hapo.
Kwa tafsiri yake ni kwamba
Mm.
kadi uliyolipia ndo itakayo kutosha kupata chakula kitakacho kudeserve.
Mm. Mm.
Kwa mfano shilingi 10,000 chakula mtu anakula na kinywaji pia mtu anapata.
Mm. Okay.
10,000 nafikiri inatosha, lakini pia wa 20,000 huyu VIP anapata chakula na hiyo kuku uliyosema hiyo tutaangalia.
Mm. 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 Tutaangalia. Naam, mtazamaji wa Asili Yetu TV, natumaini umemsikia. Kwa hiyo wewe kazi ni kujiongeza ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kama Anko G, siku hiyo bwana usishangae nikaja na hotpot liko kwenye begi.
Yeah.
Usije ukadhani labda nimekuja kubeba chakula pale, nitakuwa nimejiongeza kutoka nyumbani. Kwa sababu mwana unajitafuta.
Hapana, hapana, ngoja kwanza.
Okay.
Kuhusu kula wewe usijali, kila mtu atakula atashiba. Labda sijui kama wewe tumbo lako wewe alitoshi.
Kwanza tunong'oneze getini tutakutana na nini kabla kuingia ukumbini pale nje.
Getini na getini ni kadi jamani iliyolipiwa.
Pale nje pale.
Ndio maana nasisitiza sana kwamba kama umeshalipia inabidi hiyo kadi yako igongee muhuri na
Mm. Supu itakuwepo? Supu.
supu.
Mm.
Ngoja tutaangalia kwenye bajeti ya mchango wa kila mtu aliyetoa kwamba supu itakuwepo au vipi, kwa sababu kwenye kadi pale nafikiri imeandikwa kuna chakula, vinywaji na kadhalika, lakini supu pale haijaandikwa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa
Sasa kama una vinywaji gani unavyoweka lakini kwanza?
hiyo vinywaji, kila mtu kinywaji atakachotumia kitakuwepo, kwa sababu
Mimi nahitaji Hombolo wine chupa kubwa.
Hombolo wine.
Mm. Mm. Si kila kinywaji
Ni shingapi? Ni shingapi hiyo Hombolo wine? Chupa moja 10,000.
shilingi 10,000. Shilingi 20,000.
Wewe umelipia shilingi ngapi? Umelipia 20,000? Okay.
Yes.
Okay, utakunywa Hombolo wine, alafu hiyo 10,000 nyingine chakula.
Mm. Kama una di mbili. Mm.
Kama una dimbili huwezi kuelewa.
Imeisha hiyo. Bwana, tumemsikia Shalo. Mimi nikupongeze Asili Yetu TV, tukupongeze kwa hatua ambayo umefikia. Kuandaa event sio kazi dogo, na tunajua sasa hivi uko wakati mgumu sana kwa ajili ya kupambana tukio lako likae fresh. Si ndio hivyo bwana?
Kikubwa ni kumshukuru Mungu tukio limalizike salama kabisa.
Mm. Okay.
Alafu ndo mje mnipongeze baadaye.
Sisi tunaanza, wataalamu ambao tunajua namna ya kuandaa event, tunaanza kukupongeza sasa hivi.
Yes. Nashukuru.
Hatusubiri baadaye.
Nashukuru. Nayo ni maombi mazuri sana.
Najua wanaosubiri baadaye ni wale watu ambao wanataka kuona umeshindwa.
Okay.
Hao ndio wanaosubiri baadaye, lakini mtu anayesubutu kufanya anastahili kupongezwa wakati safari inaanza.
Yes. Yeah.
Yeah. Lakini tuambie, tumehudhuria event nyingi sana Njombe.
Yes.
Umejifunza vitu vingi. Je, kwako kuna vitu gani ambavyo unatarajia au unategemea kuziba pengo? Kwa sababu maana event ni mpangilio wa tukio lako. Je, linafanana?
Okay.
Tunazungumzia mapambo, tunazungumzia vyakula, mapokezi, vinywaji. Kiufupi mpangilio wa event unaweza ukaziba. Tumeona kuna event hapa ngapi zimepita. Je, kwa upande wa kwako?
Kuhusu hilo siwezi nikaliongelea kwa sababu sifahamu.
Mm. Mm.
Unajua kila mtu na maandalizi yake, ameandaa vipi.
Mm.
Alafu pia isitoshe kila mtu na watu wake.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu, kwa mfano kama event, yani event ya mtu fulani labda imefana sana, jua kwamba huyo mtu ni yupo vizuri na watu au anaishi vizuri na watu au ana watu wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Kiufupi niseme kwamba kila mtu anastahili, yani anastahili kupata kile ambacho anastahili.
Anastahili. Okay.
Yeah, kulingana na yeye mwenyewe jinsi alivyojiweka.
Okay. Na kazi yako sasa hivi baada ya kuzindua tunatarajia kwa mtandaoni tu au tunatarajia kuipeleka sokoni?
Kwanza itapatikana, cha kwanza tutaipata katika mtandao wa YouTube Sharobaro wa Njombe.
Okay.
Alafu cha pili huko sokoni zitaenda tu, yani zitaenda tu.
Okay.
Yeah.
YouTube tumeshaanza kujipata.
YouTube. Yani kwa maana okay.
Kulipwa.
Oh. Of course yes. Yeah, YouTube yangu mimi nimesha monetize tayari. Yeah.
Tunapokea mpunga. Tuambie bwana, hata sisi tunaokuja tujue kabisa jamani, fursa ipo huku.
Asilimia zinaingia kulingana na watu vile vile. Ndio maana nasema
Okay. Kwa mwezi tunavuna kama ngapi hivi? Makadirio. Kwa sababu nimeona kila watu sasa wana ndoto za
Alafu unajua YouTube hailipi kwa mwezi kama hivyo unavyosema.
Inalipa kwa muda gani?
Yaani YouTube kulipa ni mpaka ufikishe dola 10, yani ndio unaweza kuzitoa.
Okay.
Yeah.
Tangu anze na issue dola 100.
Dola 100. Yeah, sio dola 10, dola 100.
Okay. Mpaka sasa hivi tuna dola ngapi?
Oh, unataka niletee watu wasiojulikana. Hiyo tuishie hapo.
Ah, hapana. Tuishie hapo.
Ili kuepusha watu wasiojulikana.
Ah, tunavyoona sasa.
Baadaye utaanza kusikia Sharobaro tumuoni yuko wapi?
Kumbe katekwa, hakuna mtu anaweza kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Okay, tukiachana na hizi mishi ambazo unazifanya za sanaa ni huku na kule, tunataka tujue sasa nje ya sanaa kuna shughuli gani ambayo wewe unaifanya wewe kama wewe msanii?
Mimi ni kinyozi.
Ni kinyozi.
Yeah.
Okay. Na wasanii wangapi Njombe ambao unawakubali sana? Upande wa Bongo Movie.
Wasanii Bongo Movie.
Ambao hao unakimbizana nao.
I see. Yaani hapo umeongea vitu viwili, kukimbizana na ambao unawakubali. Nianze na kipi?
Anza na unaowakubali.
Kwanza napenda kushukuru au napenda kuwapongeza wale ambao wanaopambania sana sanaa ya uigizaji. Nikianza na dadangu Kidoti, anapambana sana kwenye sanaa ya uigizaji.
Kidoti bwana, una salamu zako huko, eh?
Sana, anapambana sana na ndoa ambaye ninayemuona.
Okay.
Basi sioni mtu mwingine Njombe, sijaona.
Kwa hata wewe mwenyewe ujioni.
Mimi si ndo niko hapo umeniuliza. Nijitaje mimi kivipi? Umesema wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Njombe upo Kidoti, wewe yupo Kidoti, yupo na Shao. Wengine hawapo.